Kukosekana kwa mbinu bora na za kisasa za kufundishia wanafunzi wa skuli mbalimbali nchini imebainika kuwa ni sababu moja kubwa ya baadhi ya wanafunzi hao kutofahamu kusoma na kuandika. Akizungumza kwa niaba ya afisa mdhamini wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, mratibu wa skuli za sekondari Suleiman Hamadi Suleiman amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya Jifunze kwa Hatua huko skuli ya Pujini iliyopo wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba.
Tuweke utayari kuyapokea mafunzo haya ili mradi sisi iwe ni hamira ya kuwafanya wale wenzetu ambao wako nyuma kidogo tuwavute waende na wakati. Ndugu walimu, wenzetu wa Milele Foundation pamoja na wawezeshaji wetu walisema kwamba kuna madarasa yanafikia hatua hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawajui kuhesabu. Tatizo ni nini? Jamani, nyumba ikikosa msingi, hiyo nyumba itakuwa na matatizo. Sasa hawa wenetu wanaofikia hatua hii ya kukosa kusoma, kuandika na kuhesabu, tatizo ni msingi. Jamani, tusifiche ukweli, ndani ya Wizara ya Elimu wako walimu walioajiriwa kwa sababu ya kukosa sehemu zingine za ajira, lakini nia yao ilikuwa si walimu. Na ndio sasa hivi tumefikia hatua mabarua mengi sana, kwa sababu askari ni sisi sisi, madaktari ni sisi sisi. Anakwenda kaka, mimi ualimu siuwezi, anaandika barua, vyeti vingi vya daktari ili abadilishwe kazi.
Mkurugenzi kutoka taasisi ya Zanzibar Milele Foundation Abdalla Suleiman amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwapatia walimu wa skuli za msingi mbinu bora za kuwajenga wanafunzi ili waweze kujua kusoma na kuandika kwa weledi.
Lengo lake ni kuhakikisha hawa watoto wetu wadogo, hasa kwenye primary kuna watoto wadogo, waweze kujua kusoma na kuandika. Kusoma na kuandika. Watu wamefanya tathmini sana, kusoma, kuandika, kuhesabu, tunaelewana eh? Na watoto wanauelewa mzuri. Lakini mtu unamkuta mtu darasa la 5 unamwandikia kitu hawezi kusoma. Unamwandikia yani hafahamu, fahamu na kwa mdogo. Kuhesabu watu mahali kuna watu mpaka wako form 6 leo, kuna watu kujua kuhesabu hajui vizuri. Wameingia vipi form 6? Walikosa msingi.
Mapema meneja mradi wa elimu kutoka Milele Zanzibar Foundation Eshi Haji Ramazani, ambaye alikuwa mmoja kati ya wasilishaji mada walimu hao, amesema mafunzo hayo yatawaletea faida kubwa walimu na wanafunzi wao watakaopatiwa mafunzo kwa muda wa kipindi kifupi.
Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuweza kuona mabadiliko, na mtakuja kuona jinsi gani mbinu hizi zilivyokuwa ni mbinu pekee. Ndani ya muda wa siku 20 mtoto unambadilisha na utashangaa. Tutafahamishana hapa na wenzenu kule walisema da, siku zote siku kwanza walianza siku 10. Kweli tukae kwenye mafunzo, tumezoea mafunzo siku 3. Lakini kutokana na mbinu zenyewe hawakuchoka. Ila sisi peke yetu hatutaweza, ni lazima tuungane na nyinyi ili tuweze kufika kule ambapo tunataka.
Mafunzo hayo ya siku 10 yanawashirikisha walimu wapatao 30 kutoka wilaya zote za Pemba, wakati jumla ya walimu 200 waliomba kushiriki mafunzo hayo. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Saidiani na hili ni Jicho Letu TV.